Shangazi, kwani babu ameenda wapi? Mbona ni kitambo kirefu sijamuona. Babu kaenda wapi? Shangazi, ulikuwepo wapi siku zote? Mbona ulikuwa huji kututizama? Na tulikuwa tunakaa tu na babu. Nilijua baba ndo mtoto pekee wa babu. Sikujua na wewe shangazi ni mtoto wa babu. Nilijua ni mke mwingine wa baba. Shangazi, natumai uko mzima. Na shangazi, huwa unakuja basi kutusalimia. Umenipokea vizuri, umenipa chakula shangazi. Nilikuja kumsaidia bibi yangu. Huwa nakujaga kila ninapokuwa likizo kwa ajili ya kumsaidia. Lakini sasa hivi alisema kuna mtu anamsaidia. Sikujua kama ni wewe shangazi. Nilijua wamemweka mtu mwingine wa kuweza kufanya kazi.
Mwanangu, huyo babu yako nakwambia kiguu na njia. Mara anaenda shule, shule kwenye pombe huko ndo shule yake. Babu yako mara anaenda kuonana na wenzie. Shangazi, usijali, babu yako atakuja. Ama nimeshakuboa shangazi? Manake nakuona yani unataka kukimbia haraka haraka. Kwani kunani shangazi? Kuna kitu gani eh? Shangazi, kaa na mimi unijue vizuri. Shangazi yako naitwa Sikinde eh? Babu yako na mimi tulipotezana kwa muda mrefu, ndo sasa hivi babu yako amekuja kunipata. Kwa hiyo najitahidi hata mimi kumwelewa babu yako. Umesikia shangazi? Usijali, mie ndo shangazi yako tena, ndo umenikuta hapa. Kitu chochote masotojo manini, mie ndo nitakupikia. Upo shangazi? Na huyo bibi yako kalala. Unajua bibi yako hawezi kukaa muda mrefu kutokana na matatizo yake ya mgongo. Kwa hiyo mara nyingi huwaga anakaa mara chache analala. Mimi nipo hapa, tutapiga stori. Unataka kuwasha?
Shangazi, mimi pia nataka nikujue. Unajua baba yetu alitukataa, mimi na dada yangu Jessica. Alisema kwamba sisi hatumpi faida yoyote, na alienda mbali zaidi na kutufukuza, na hakujali tunaenda kukaa wapi, na tulikuwa hatuna sehemu ya kukaa. Lakini tulisaidiwa na shangazi yake na rafiki yangu anaitwa Imelda. Huyo shangazi yake anaitwa Chantel, huyo rafiki yangu ndo Imelda. Sasa alivyotusaidia, akatutafutia sehemu ya kukaa, akatulipia na kodi na akanipeleka na shule. Baba alikataa kabisa kunipeleka na shule, na hapo ndipo nilipokataa na kusema kwamba simjui baba yangu, kwa sababu alikubali kumlipia mtoto wa mamangu wa kambo na akatufukuza sisi, akabaki na mamangu wa kambo. Shangazi, we unaweza ukafanya hivyo kwa wanao, ukawafukuza?
Ha? Baba yako mwenda wazimu, mwenda wazimu. Sikiliza nikwambie, wala hata hilo lisikuumize kichwa mwanangu. Tena nyinyi mna akili sana, kwa sababu kabla mtu yoyote hajanijua, dada yako Jessica ndo ambaye aliamua mimi kunisaidia. Umesikia mwanangu? Huyo baba yako mwenda wazimu, mwenda wazimu na wanawake zake wa ukota ukota 250 shilingi 150, huyo achana naye. Mwanangu, wewe ni mtu wa thamani sana katika hii dunia. Unajua ukishaanza kuwaza mambo ya kukataliwa, baba kukufukuza, yaani katika moyo wako utajawa na chuki ambayo mwanangu kuitoa itakuwa ni ngumu sana. Wewe chukua tu kama ni jaribu ambalo lilikuwa ni lazima upitie ili uwe wewe Josephine. Josephine, wewe ni mtoto ambaye una akili sana. Huyo baba yako hawezi kukuvusha katika daraja moja kukupeleka daraja jingine katika masomo yako. Niangalie mimi shangazi yako, sijasoma, nimeishia darasa la 4.
Ni kweli shangazi, lakini sisi baba yetu yupo. Mbona alitutupa? Mbona hakutupenda? Ama kwa sababu sisi ni watoto wa kike ndo maana hakutujali. Dada yangu alipambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha mimi naishi vizuri shuleni. Wengine wakija na baba zao shuleni wakiletewa zawadi, mimi hakuna wa kuniletea zawadi. Wengine wakija kusalimiwa, mimi shangazi nabaki hapo. Na wakati mwingine dada yangu akiwa na kazi nyingi anakosa hata muda wa kuja kunisalimia. Shangazi, ilikuwa inaniuma sana katika moyo wangu. Nakosa hata wa kumwambia. Naogopa kumwambia dada yangu, wakati mwingine anashindwa cha kufanya. Naogopa kumwekea mawazo dada yangu. Shangazi, mi sijui baba yetu alipatwa na nini.
Lakini mwanangu, babu yako si alisimama na nyinyi? Si alikuwa anawasaidia katika kila kitu eh? Basi usijali, kuanzia sasa hivi nitakuwa mimi na babu yako tunakuja shuleni, kwa sababu najua bibi yako hawezi kuja kutokana na maradhi yake, na babu yako huwa ni msaulifu sana. Usikasirike, tunakupenda. Wewe ni mtoto wa kwetu wa dhahabu, tunakupenda sana. Hupaswi kukasirika namna hiyo bwana Josephine, eh? Sema basi mama, basi ngoja nikuambie, ngoja nikakupikie chakula kitamu ule, alafu tupige stori nyingine. Hayo ya baba yako achana nayo mwanangu, hayatakusaidia kitu chochote. Umesikia? Umesikia mwanangu? Sahau na samehe. Mtu anayesamehe huwa anaishi maisha marefu mwanangu. Umesikia mama? Shangazi, nimemsamehe lakini sijasahau. Na babu yangu ndio ambaye pia alitutunza. Babu kila wakati amekuwa akisimama kama baba. Yeye baba huwa anakwepo wapi? Najua babu wakati mwingine analemewa na mzigo wa kumtunza bibi, lakini baba yupo, hata amsaidie hata babu. Yeye babu akimwambia kitu chochote anamjibu vibaya. Hata wewe shangazi ukimwambia baba atakujibu vibaya, kwa sababu ndo tabia yake. Na mimi namwomba Mwenyezi Mungu nisiwe na roho kama ya baba, wala dada yangu asipate roho kama ya baba. Hata wewe shangazi pia, baba ana roho mbaya nakwambia. Huyu mzee ana mali jamani, ana mawe. He, mbona katoa mipesa yote hiyo? Yaani kampa yule dada pesa nyingi hivyo jamani, hata kama ndo kamhudumia vizuri kiasi gani, pesa zote hizo. Ina maana huyu mzee ana pesa. Ngoja labda nikakae karibu, labda naweza akaniongelesha kitu chochote. Na happy sasa hivi nimerudi kwenye usichana tokea mtoto wangu aanze kunipa hivyo 200 300, angalau kidogo. Jamani, nuru imeanza kuonekana. Pesa zote hizo. He! Jamani, macho yalivyonitoka jamani, nilivyoona pesa na mimi na pesa tulivyokuwa marafiki sasa. He! Yaani kama pete na kidole vile. Makubwa haya. Ngoja nisogee karibu, niangalie. Nizungumze naye hata nimpatie salamu. Yawezekana kanisaidia jamani. Nikaacha kumganda mwanangu, nikapata wa kwangu. Samahani mzee wangu, naweza nikakaa katika meza yako? Ama kuna mtu ambaye unamsubiria? Nimekuona umekaa hapa muda mrefu. Nikasema kwa nini nisije nikakaa na wewe karibu? Na unaonekana una mawazo. Sijui una shida gani mzee wangu, lakini usijali. Naomba nikae karibu tu na wewe. Yawezekana unajua wazee ni hazina. Ukanipigia stori mbili tatu basi mambo yakawa burudani. Naomba mzee wangu. Samahani lakini pia kama kutakuwa kuna mtu ambaye anakuja, nitaelewa. Mzee wangu. Ama niondoke nikatafute sehemu nyingine nikae, lakini nilikuwa nimependezwa na meza hii hapa.
Hakuna shida mama, kama umependezwa na meza hii hapa, karibu keti. Hata mimi nilikuwa nimeshakula, nilikaribia kuondoka. Nashukuru kwa heshima ambayo unanipatia. Asante. Unajua mabinti wengi wazuri huku mjini siku hizi huwa hawatoi salamu. Salamu imekuwa ni ngumu sana, lakini mpaka umekuja umeniona nawaza, ukaja ukaniuliza kwamba nina shida gani, na maana binti yangu Umeniona kwamba nina matatizo, lakini sio binti yangu bwana. Unaweza hata ukawa tusiongee mengi. Karibu uketi, karibu sana. Labda na mimi nitafarijika na yale matatizo niliyotoka nayo huko kazini yakapata kupotea.
Hiyo lunch jamani ninayokuja kutolewa. Sijui huyu Marco hata kapita wapi. Marco amekuwa na mambo meusi. Ngoja nimsubiri. Yawezekana yuko mahali anakuja. Wezi jua. Chantel, inabidi nimalizie swala moja kabla sija ondoka hapa. Manake nikiondoka hapa kina Jessica watashindwa kujua ni kitu gani cha kufanya. Gabriela naye kazi zikimzidi siku hizi anakuwa na mambo mengi, kichwa kinawaka moto kama kitu gani. Ngoja niwasaidie saidie angalau kidogo basi, nikipiga piga hapo Marco akija akinitoa, Manake Marco jamani. Haya, ngoja nimsubiri mpenzi wangu, ndo nishapenda tena Shanteli, basi ninapakwenda ndo nimefika hapa, maana kazi yangu, mume wangu, eh? Haya.
Huyu mzee wangu leo ndo kawa wa kunitafuta baba. Oto kapatwa na nini? Amenipigia. Ama ni masuala ya ile nyumba. Huyu mzee jamani, hawezi kukupigia hata akakupa salamu, mwanangu vipi huko unaendeleaje? Akikupigia yeye ni matatizo yake yeye, hata ajali watoto wake. Huyu baba jamani, sijui baba gani huyu. Kwanza hajawahi kunipigia na muda mrefu. Leo amenipigia na kwambia hii simu yenyewe itapasuka. Sio kwa kunipigia huku. Yaani baba sijui ana tatizo gani. Wanawake tu wamemlemea. Yeye na wanawake, wanawake na yeye. Hawa wanawake ni kumchuna tu mpaka kumtoa ngozi. Hana analolifanya. Januari mpaka Disemba. Miss call 4. Huyu mzee atakuwa na shida. Na simpigii sasa hivi mpaka nitoke kazini.
Baba, vipi? Unaendeleaje? Baba, ni vitu gani hivyo ambavyo vinakufanya mpaka unapata mawazo? Usiwaze sana bwana. Hivi vitu vya kuhifadhi vitu ndani ya mioyo ndivyo ambavyo vinakuletea matatizo. Unaweza ukaanguka ghafla, watu wakajiuliza vipi mwenzetu, mbona alikuwa haumwi? Kumbe ndo hayo mambo umehifadhi mengi ndani ya moyo, hata kuyatoa uwezi. Tuko hapa, tutakusaidia. Nini ambacho kinakutatiza? Unapitia changamoto gani? Naweza nikakusaidia. Najua unajua mimi ni umekutana na mimi tu hivyo, lakini sio mbaya. Mtu ambaye unakutana naye ana msaada zaidi kuliko yule mtu ambaye umemzoea. Kwa hiyo usijali, siri yako na kila kitu chako kitakuwa sehemu sahihi kwangu, na utakuwa na tabasamu.
Nashukuru kwa hilo mama, nashukuru sana, lakini ni masuala ya kazi. Unajua katika kazi huku, ukiwa umepewa kazi za watu na zisipofanyika kabla ya ule muda ambao unatakiwa kukamilika, kichwa kinakuwa kinapata moto. Lakini usijali, mambo yataenda vizuri. Unaonekana ni msichana mzuri sana na unajali. Ningependa kukufahamu zaidi. Naitwa Daudi, Daudi Bakari, na sijui mwenzangu unaitwa nani? Mimi nimefurahi kukuona kwa kweli, na naona jioni yangu ya leo itakuwa ni jioni njema. Nafurahi kuweza kupitia hapa na kuweza kula, kwa sababu nimeweza kukutana na wewe, mtoto mzuri, mtoto ambaye una upendo wa dhati na unajali wengine. Hilo ni jambo zuri sana na limenivutia kweli.
Ah, baba, wala sio kitu hicho eh? Tunasaidiana katika matatizo kwa sababu hata mimi kesho naweza nikawa kwenye matatizo na wewe ukanisaidia. Naitwa Happy. Naitwa Happy Benson. Nafurahi kukufahamu mzee Daudi, na najua huu hautokuwa mwisho wetu wa sisi kufahamiana. Tutafahamiana zaidi. Sijui una mke, una watoto ama una familia, sijui. Nahisi haitokuwa vibaya mimi kuweza kukuuliza hivyo. Ningependa kufahamu, usikute nimekaa na mume wa mtu wa wenyewe wakaja hapa wakaanza kuniparamia. Sipendi vitu hivyo. Unajua katika malezi ya kwetu nilivyolelewa, mume wa mtu siku zote ni sumu. Tena sumu kweli kweli. Anaweza kaja mke wako hapa akatukuta, akajua labda mambo mabaya tunazungumzia, kumbe ni mambo ya kawaida tu, ni urafiki wetu.
Hapana, mke bado sijapata mke wa kueleweka. Nilijaliwa kupata kijana mmoja ambaye yuko Ulaya kwa sasa katika masomo yake, na anasomea masomo ya PhD na mwaka huu atakuwa anamaliza. Baada ya hapo niliachana na mama yake na kila mtu akaenda na shughuli zake. Sikufanikiwa kupata mke, nimepata kitoto kidogo, lakini bado hicho kitoto kidogo hakijajua namna gani ya kuweza kumjali mume wake. Naona kina mambo mengi ya dunia ambayo yamekuwa ni magumu Kwangu kama mwanaume ambaye anahitaji mke kamili. Kwa hiyo, hiyo ndo historia yangu.
Oh, nimefurahi kukufahamu. Historia zetu ni kama zinaendana, lakini zina tofauti kidogo. Mimi nina mtoto binti wa kike. Yeye kidogo alikuwa hapendi masuala ya shule, lakini kwa sasa hivi yupo tu, sielewi mahali alipo. Na mimi hapa na sijawahi kufanikiwa kupata mwanaume mwingine ambaye nitaishi naye. Niko tu hivyo. Kwa hiyo najitahidi hapa na pale kuweza kujitunza, kufanya kazi kwa bidii, na ndio maana unaniona mrembo kama unavyosema. Najijua mimi ni mrembo, najua kupambana, ni mwanamke jasiri. Unajua maisha ya kulea mtoto peke yako sio kitu kidogo. Nadhani unalielewa hilo mzee wangu, na najua tutakuwa marafiki wakubwa kwa sababu tuna historia zinazofanana.
Hata mimi nimefurahi pia, mwanamke mzuri ambaye una akili kichwani. Sikudhani kama unaweza kukosa mtu, lakini hii hoteli nitaikumbuka nilivyokutana na wewe. Umenifurahisha sana na nimejisikia amani katika jioni ya leo. Nadhani hata usingizi ambao nitakwenda kulala utakuwepo usingizi wa amani na wenye burudani, nikiwaza sura yako, nikiwaza namna ulivyonikarimu, nikiwaza namna ambavyo umezungumza na mimi. Nadhani urafiki wetu hautoishia hapa, na nadhani yale yote ambayo umeongea, umeongea kutoka moyoni mwako. Nitakuachia namba yangu ya simu ili tuweze kuendelea kuwasiliana. Sawa, rafiki mpya.
Oh, rafiki mpya? Dunia hii imejaa majangili. Kwa nini nisikose mtu? Unadhani ni mwanaume, kumbe ni jangili. Nashukuru hata mimi kwa kukutana na wewe. Nadhani yale yote ambayo umeyazungumza yanatoka moyoni. Asante sana, umenipatia faraja, na nashukuru pia kwa dina ambayo umenilipia. Nimefarijika sana. Nadhani utakuwa umechoka, unaweza kwenda kupumzika sasa.